Nzima. Tumepata viongozi, tumepata matawi 164 ambayo ni kama mara mbili ya mkutano ule wa kwanza. Lengo hasa ilikuwa ni kuwapitisha katika mchakato wa mabadiliko, tunakwendaje baada ya kusajiliwa kwa katiba mpya ya Yanga. Lakini pia tukataka kuwaeleza viongozi wa matawi mifumo miwili ambayo itatumika katika usajili wa wanachama katika mfumo mpya, katika tuseme kwa mujibu wa katiba mpya. Kwa hiyo tunashukuru kwamba baada ya ufunguzi tumewapitisha katika hayo maeneo. Kwa mujibu wa katiba ya Yanga sasa mwanachama anatakiwa kulipa shilingi 31,000, kwa maana ya kwamba fomu ya wanachama ni shilingi 2,000, lakini hii fomu itapatikana kwenye matawi, sio klabuni, sio makao makuu ya Yanga, kwenye matawi ambapo ndipo tunaanza kumtambua mwanachama. Kwa ile 2,000 inabaki kwenye tawi la Yanga. Tawi la Yanga likishamsajili mwanachama linatuma taarifa zake kwenye mfumo maalum kwa partner wetu wanaitwa Kilinet. Wale ndo wanachakata sasa zile taarifa za mwanachama, na mwanachama yoyote lazima akishajisajili atasajili namba yake ya simu iliyo hai, kwa maana ya kwamba inayotumika. Hiyo namba ikishaenda Kilinet, wakishachakata taarifa zake kuziweka kwenye database, mwanachama atatumiwa ujumbe kupitia simu yake kuambiwa kwamba sasa unatakiwa ulipie pesa ya wanachama na kadi ya Yanga. Kwa atalipa shilingi 29,000, kwa maana ya 24,000 ada ya wanachama ya mwaka mzima na shilingi 5,000 ya kadi ya wanachama. Kwa hiyo akishalipa, maana yake atatambuliwa kutoka kwenye tawi lake na process ya kadi ataambiwa baada ya muda gani kadi yake itakuwa imekamilika, na muda mrefu zaidi itakuwa ni wiki 2. Kwa hiyo tulikuwa tuna wadau wetu wa Kilinet, lakini pia tulikuwa na wadau wetu wa Ncard ambao ndio wazalishaji wa kadi za Yanga kwa mujibu wa makubaliano ambayo tumeingia nao. Ncard ni kampuni ya serikali ambao pamoja na mambo mengine wana mifumo salama zaidi ya kutunza data za wanachama na za kifedha. Kwa hiyo tunaamini fedha zetu zitakuwa salama, data za wanachama zitakuwa salama. Kwa hiyo mwanachama wa Yanga tunaingia kwenye mabadiliko ya kidigitali tukiwa salama. Kwa hiyo kadi ya mwanachama wa Yanga ndio hiyo hiyo ambayo itamuwezesha sasa kwenda kupanchi akaingia kwenye kivuko, ndio hiyo hiyo atakayoitumia yeye kwenda uwanjani, vivuko vyote vya nchi hii, kwa sababu Ncard wanaanza na vivuko vilivyopo hapa Dar es Salaam, lakini ndo hao watakuwa wanatoa huduma za vivuko, za kulipia vivuko nchi nzima.
Kivuko kipi unamaanisha?
Sasa hivi wanasema wanakwenda Kigongo Busisi. Kwa maana tunataraji vivuko vyote Tanzania vitatumia mfumo huo, kama ilivyo viwanja vya mpira vinavyotumia Ncard sasa hivi. Kwa mwanachama wa Usoke Tabora akiwa na kadi yake ya Yanga, hiyo hiyo ndo atakayoitumia kuingia katika mechi zitakazokuwa zinachezwa pale kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo ni kadi ya Yanga ya mwanachama wa Yanga au shabiki wa Yanga ndio hiyo ambayo itakuwa imeongezewa thamani zaidi ya vitu vingine vingine mbalimbali ambavyo vitakuwa vinapatikana, yani huduma zingine.
Yaani sehemu inayomzunguka tu. Kwa maana mwanachama wa Dar es Salaam yeye atatumia kwa Dar es Salaam tu.
Yeah. Hapana. Ncard ni national, ni nchi nzima. Hao ni national data center. Kwa hiyo kuweka ile chip yao kwenye kadi ya Yanga, maana yake wanampa thamani mwanachama wa Yanga kufanya manunuzi yatakao kuwa yanapitia kwenye mfumo wa Ncard nchi nzima. Sehemu yoyote ile nchini Tanzania kadi hiyo itatumika. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuwaelezea namna wadau wetu hawa wawili wanavyoweza kushirikiana katika kuchakata upatikanaji wa usajili wa wanachama na upatikanaji wa kadi. Lakini pia tunawaelezea namna ambavyo watapata kile kitabu cha wanachama. Kile kitabu kinakwenda kwenye matawi, kina fomu tatu. Na mwanachama wa Yanga akienda pale atakwenda na picha mbili. Maana yake picha ya kwanza kwenye fomu ya kwanza ambayo ni original ndio itakayokuja makao makuu ya Yanga, ndio itakayokwenda Kilinet na Ncard. Fomu ya pili itabaki kwenye tawi.
Na fomu ya tatu atachaniwa kwamba ni kopi yake yeye mwanachama, hiyo haitakuwa na picha. Kwa hizi mbili inayobaki kwenye tawi na inayokuja klabuni, hizi zitakuwa na picha. Kwa hiyo tumejaribu kuelezea hiyo na mchakato wenyewe, mabadiliko maana yake nini. Tunaingia kwenye mabadiliko kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza kwa mujibu wa agizo la msajili kama ambavyo ameidhinisha katiba yetu. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza rasmi tutakuwa tunaanza kuitekeleza katiba mpya. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba sasa tunatakiwa kuishi yaliyopo kwenye katiba. Wanachama wa Yanga watasajiliwa upya. Wakishasajiliwa upya, ili tuwe na mfumo huu mmoja. Tukishasajili upya kwenye matawi yao, maana yake itabidi wafanye uchaguzi wa matawi kulingana na katiba ya Yanga. Wakishafanya uchaguzi kwenye matawi, tutapata wale wawakilishi ambao wanakuja kwenye mkutano mkuu wa Yanga kwa uchaguzi. Kwa hiyo baadaye tutakwenda kwenye uchaguzi wa klabu ya Yanga ili tuweze kubadilika kutoka kwa mwenyekiti kwenda kwa rais na watu wengine. Baadaye twende kwenye kampuni na vitu vingine. Kwa hiyo vitu vyote hivi ndio tunaanza kuyaishi mabadiliko. Kwa hiyo tulikuwa tunawaita viongozi wa matawi, tunawapa mrejesho wa pale tulipofikia baada ya kuwa tuliwaita tukawapa mrejesho wa mwanzo wa mabadiliko.